Bainika kama mwezi na makundi kawakibu kwa kuwa
Bismillah, salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Katika mandhari kama hizi tunakumbuka kisa cha Sheikh Said, cha Sheikh Jumaa ibn Said al-Mughairi. Hadha ar-rajul, ambaye mtu huyu ambaye alikuwa ni katika WachaMungu, katika maulama, na ameandika kitabu cha Juhainatul Akhbar fi Tahriri Zingibar min Qabdhati al-Istimar, kitabu kinachoelezea historia ya Zanzibar, rahimahullahu taala. Wa kana imaman lilmasjidi, na alikuwa ni imamu wa msikiti. Kinatumbusha kisa cha mauti yake, kisa ambacho kinaonesha ni namna gani watu waliokuwa karibu na Allah subhanahu jalla jalalu walivyokuwa wanaweza kuona neema za peponi kabla hawajaingia. Siku moja Sheikh Jumaa bin Said al-Mughairi alikuwa amepumzika ma baina al-maghribi wal-isha, baina ya maghribi na al-isha. Fa udhina, pakaadhiniwa, na Sheikh Jumaa bin Saidi bado amelala katika sala ya al-isha, na si kawaida yake, alikuwa amehisi uchovu katika wakati ule, usingizi ukamchukua hata ikakaribia wakati wa sala ya Isha. Muadhin akaona imamu anachelewa, wacha nende nikamshtue nikamwamshe. Akatoka yule muadhin akaenda kumwamsha Sheikh Jumaa bin Saidi al-Mughairi rahimahullahu ta'ala wa ardha. Alipofika pale, alipomwamsha Sheikh Jumaa bin Saidi akamwambia, kwa hakika umeniondoshea utamu wangu, umenikatishia ndoto yangu. Akamwambia, unajua nilikuwa naona nini? Akamwambia, nilikuwa ninaona hurul aini katika janna, ananipa tunda miongoni mwa matunda ya peponi, wa hadhihi raihatuha, na hii hapa ndo harufu yake. Yani yupo katika dunia, lakini matunda ya peponi anakula katika dunia, na harufu ya matunda ya peponi. Muadhini akachukua akanusa mkono wake, akasikia harufu ya matunda inatoka katika mkono wake. Sheikh Jumaa bin Said al-Mughairi rahimahullahu ta'ala akatoka hali ya kuwa anataasaf, kwa nini amenikatishia ndoto yangu, nilikuwa katika janna. Akaingia katika kusalisha, na alipofika katika rakaa ya tatu akiwa katika sijida, fafadat ruhuhu ila Allahi ta'ala, akawa amepata na kifo akiwa katika sijida katika rakaa ya tatu, na akawa amefariki rahimahullahu ta'ala. Ma ahsanaha min khatima wa ma as'adaha min khatima, uzuri ulioje wa mwisho huu na wema ulioje wa mwisho huu. Lakini hauji bure wema huu wala hauji bure mwisho huu, illa liman ittaqa, isipokuwa kwa wale ambao waliokuwa ni wacha Mungu. Tukutane katika mawaidi za taa, katika ucha Mungu, ili Allah mtukufu atuoneshe karama zake katika maisha ya dunia kabla ya kufika katika maisha ya akhera. Faidika na mawaidha kutoka katika Jannatullahi fil ardi Salala.
Yapazwa kwa wambali na karibu, Rabbi wajaze thawabu viongozi wafaidi.